AM Online TV.
Khalid, poleni sana kwa matokeo magumu.
Mambo.
Mmeangusha alama tatu kwenye uwanja wenu wa nyumbani. Imekuwa ngumu kiasi gani kupokea hii?
Kwanza tumepoteza dhidi ya Simba katika uwanja wa away. Leo tulikuwa away. Sawa sawa.
Away lakini kwenu.
Away tulikuwa away, Simba walikuwa wako nyumbani. Kwa hiyo mchezo unakuja wao watakuja nyumbani. Kama leo wametufunga katika uwanja wao nyumbani, na sisi tutafunga katika uwanja wetu wa nyumbani. Yote kwa yote kweli tumepoteza na tumeumia, lakini sometimes kupoteza kwenye mchezo dhidi ya Simba, dhidi ya Yanga, dhidi ya Azam inakuwa ni fundisho kwamba kuna michezo ya namna hii inatokea na unatakiwa ujipange vizuri zaidi. Yote kwa yote tumefungwa dhidi ya Simba ambao walikuwa bora kuliko sisi. Nadhani kama umeangalia mpira, wao walikuwa wametengeneza nafasi nyingi kuliko sisi, lakini pia walitulazimisha kufanya makosa kwenye eneo letu na sisi tulifanya makosa na wao wakazitumia hizo nafasi kuweza kufunga mabao na mwisho wa siku wakatufunga mabao manne. Ni mabao mengi ukilinganisha na last season dhidi ya Simba, mchezo wa kwanza 2-2, mchezo wa pili ukawa 1-0. Leo tumepoteza mabao kwa mabao manne. Inauma sana, lakini ndio football ilivyo.
Pole pole.
Sometimes unashinda, sometimes unafungwa, sometimes una draw. Tumetoka kushinda michezo miwili mfululizo, leo tumepoteza. Inawezekana Simba wenyewe walikuja wakiwa wanatuhofia kwa namna ambayo tumeshinda michezo ambayo imepita, wakaona lazima tuwekee booster. Kama mliona wametokea booster kweli kweli. Nadhani katika kikosi ambacho kimeanza, wachezaji wa Kitanzania walikuwa si ni mmoja, si wawili, waliobakia wote ni wachezaji kutokea nje ya nchi. Unafahamu hao wachezaji wa kutokea Afrika Magharibi wakija katika mataifa kama haya ambayo income ya mpira ni nzuri zaidi, wao wanajitoa zaidi. Kile kitu ambacho kimetokea, wachezaji wameperform kwa kiwango kizuri na mwisho wa siku wameweza kutufunga mabao manne na hili limeisha sasa. Tunahamisha nguvu, tunahamisha malengo kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Dodoma Jiji.
Tangu KMC imepanda ligi kuu NBC haijawahi kupata matokeo mazuri mbele ya Simba. Mnakiri kuwa wateja wao
Sasa kama ni kweli naweza nikakataa isiwe tusiwe wateja. Ni kweli si wateja kama tumecheza michezo 12 hawajawahi kushinda, it's obvious sisi ni wateja, lakini nadhani ni mpira wa miguu kama nilivyosema awali. Lakini tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi, tuna mechi dhidi ya Simba nyingine. Hii ni mechi ya kwanza. Kuna mechi nyingine ambao watakuja katika uwanja wetu wa nyumbani. Tunaamini tunakuja kupush kuweza kufuta huo uteja ambao tuko nao dhidi ya Simba. Hata Namungo nadhani tangia tumepanda daraja tulikuwa hajawahi kuwafunga. Lakini this season tumewafunga. Kwa hiyo inawezekana hata Simba kwenye second round tukawafunga. Kwa hiyo msubirie mchezo unaofuata dhidi ya Simba. Mimi nadhani ya maneno ambayo naongea yanaweza kubadilika. Mkaja hapa mkanioji tukiwa tumeshinda, sio tena kupoteza.
ukiwa home.
Mkiwa home leo amenifunga nyumbani. Lakini kitu ambacho kimeniuma zaidi ni mpangaji kuwa mjeuri. Mpangaji anatakiwa aongezewe kodi. Kwa hiki ambacho anatufanyia baba mwenye nyumba wake, anatakiwa aongezewe kodi ile milioni 6 mimi tufanye kama milioni 10.
Kodi.
Wenyewe mnasemaje?
Wewe ndio tuambie sasa, mnaongeza?
Of course mimi tumuongezee kodi. Ametuzalilisha kweli kweli nyumbani kwetu. Yaani sasa mpangaji amekulipa kodi 20,000 alafu anatumia umeme, anawasha friji, anawasha rice cooker, anawasha nini na nini, anapika mayai alafu imeniuma kweli kweli.
Anapika na mayai kila siku.
AM Online TV.